Mimi ni mzaliwa hapa Taleo, hata mamangu ndo ule pale, hapa ndo nyumbani. Na ukiangalia wote hawa ni watoto wajomba, wote wale wote wananiita baba, wajomba, hapa ndo home ground. Na nitahakikisha Shabini hapa kama kura zitampotea itakuwa ni moja peke yake katika kijiji ya Taleo. Na nitahakikisha ile hakika niko naye hapa, nikiongea lazima itasikika kwa sababu ni nyumbani. So nasema hivi, tafadhali ndugu na Waislamu ni waombe, tumeambiwa hisani ulipwa na hisani. Nafikiri Fauzia tumemchagua, tumempea pole miaka 2, tukampea tena miaka 5. Lakini katika miaka 5 ile kilio mimi niko naye na ilinifanya ni support Shabin. Maendeleo ya Sala yameisha na marehemu Ali Makansala. Kwa sababu marehemu Ali Makansala amejenga hospitali ya Latifu iko pale Sala. Lakini tulikuwa na madaktari ya mobile ya miezi 6 wanaenda na kuja wengine. Lakini tangu amekufa madaktari, hospitali yote imekufa. Na tuko na MCA kwa sababu yeye si kiongozi amesimama kusaidia watu, ameongozwa kupewa pole. That's why hakutaka kusaidia mtu yote. Na kusema ukweli, Shabin amesaidia watu ya Sala. Kama mimi sijawahi kula shilingi moja ya Shabin, lakini kama mamangu amekula hata mimi nimekula. Lazima turudishe hisani. Tafadhali nawaomba, kuchagua ukabila ni kuchagua njaa. Kama unasema huyu ni mtu wangu, oyo ni modo yuemi umuchale modo ajala, kwa sababu hataweza kukusaidia hata siku moja, kwa sababu anajua huyu ni mtu wangu. Obvious huyu ni mtu wangu, hakuna kitu mahali atanipeleka, hakuna kitu atauliza. Lakini Shabin, mnajua baba yake Ali Baro, Mohamed Baro, yote mnajua ni mtu wa hapa, tumeishi na yeye. Hakuna mtu ni mgeni na Shabin. Watu wanasema Shabin ni mtu wa Wajir. Waambieni hamjui Shabin kuliko sisi. Unasikia? So nawaambia hivi, tafadhali kura yenu yote ya Taleo na hakikishe tuombe na waomba tupatie Shabin.
Nafikiri watu wa Taleo ni watu wako na msimamo. Mimi nawajua 2013, 2017 mlikuwa na msimamo. Mkiamua mmeamua. Msipoamua pia mnasema hatujaamua. Na bila shaka tumeamua sote hata kabla ya Shabin kufika hapa. Nafikiri nilikuwa Sala na tulikuwa hapa baada ya ile kamati, tukasema kura ni kwa Shabin. Fauzia dada yangu nilimwachia nafasi mara mbili, 2013, 2017. Unasikia? Lakini kutoka nilimkabidhi huo wadhifa, ile madhengo watoto wanafagia imekosekana, ile greda inafagia barabara imekosekana, mambo mengi yamekosekana. Kwa hivyo kitu mnaomba watu wa Taleo, tuache mambo ya ukabila. Ukabila ni umaskini, ukabila ni nyumba ya njaa. Wacha kusema mtu wangu, oh, mdoi wene, oh, saladi ya balaga, oh, divo. Hakuna kitu inakusaidia. Sisi tunachagua kiongozi, hatuchagui mtu wangu. Sawa sawa. Na bila shaka kuna mtu alienda akaona ziwa. Umanyi izwa inase, izwa mlimanyi ashaka ama the shape iko na samaki wengi sana, lakini peke yangu nilishindwa kutoa hizo samaki. Nikaambiwa nirudi nyuma nibebe wanaume na wanawake ndio twende tupate zile samaki. Hilo ziwa linaitwa nini? Shabini. Hilo ziwa ni Shabini. Hilo ziwa ni sababu gani? Matunda mengi sana. Ting ting ting. Sawa? Pesa mmekula ngapi? Ni nyingi. Macho ya kifahari, mbuzi zinachinjwa, mahema, majerikeni na mifereji yote ni Shabini, sio? Tusauni mambo ya Fauzia. Fauzia amesema amechoka, anaenda kupumzika.
Mimi ndio youth leader Taleo, na ningeomba tuchague kiongozi bora, si bora kiongozi. Juu wale viongozi wenye tuko nao saa hii wote ni bora viongozi, hakuna kiongozi ambaye amewahi tusaidia hapa Taleo. Sasa Shabin juu yeye ndiye anayetusaidia Shabin, ndio tunaona dalili zake si mbaya. Asanteni sana.
Mimi kwa majina ninaitwa Madina Sobalubo. Shabini tunampenda sana. Watu wa Taleo tukisema tumeshasema, haturudi nyuma. Najua kina mama wenzangu, Na mama wenzangu ukiwaambia kitu akishika ameshika. Mzee Saladi tulikuwa na yeye na hata leo tunamsupport pamoja na Shabini. Asante, karibu Shabini.
Salamu alaikum taleo. Basi nasema kwa sababu ya siasa watu wasichukiane. Mimi naomba kura yenu, kila mtu ana haki ya kuomba. Kiongozi Mwenyezi Mungu anapeana. Asante sana kwa Maalim Salat, ndugu yangu mara baba yangu, tulipitia muda mrefu, ameona njia, amesema tunaweza kusaidiana namna fulani badala ya ukabila. Ukichagua kabila umechagua njaa, wacha nikwambie kweli. Ukichagua kabila umechagua njaa, hiyo ni kweli kabisa. Kwa hivyo tuweke kando kabila, tuseme kiongozi gani tumchague. Naomba kura yenu. Mimi nasimama kiti Sala MCA ndo nasimama. Tafadhali sana Sala Ward, uamuzi ni wenu. Talio nimewapitia, mimi ni mtu nyumbani, nahitaji kura yenu. Najua kura mingi iko hapa, kwa hivyo uamuzi ni wenu. Inshallah taala, naomba kura yenu, sawa sawa. Kitu kingine, naona wazee wengi siwaoni, lakini nawasalimia. Moja wapo Mzee Ismail simuoni, ingawa representative wake yuko uso naona. Pia kina mama wengine siwaoni uso, nimewasalimia, wako shambani labda. Iko wazee wengi siwaoni, lakini nasema hatuna chuki, hakuna haja tuchukiane kwa sababu ya siasa. Siasa inakuja inaenda, lakini kumbuka sisi jirani, sisi ndugu, uso itabaki na tunaendelea maisha inshallah taala. Tusiharibiane kwa sababu ya siasa, ambaye mwanasiasa ambaye anakutuma anakuambia chochea fulani, chochea fulani hadharani, kila mtu aongee ile kitu anaweza kufanya. Hakuna kutusi mtu, hakuna kutusi kiongozi, hakuna kutusi mwingine. Ni kusema tu kama umechoka pumzika, kama si hivyo sema sera zako mbele ya watu, sawa sawa. Kwa hivyo Ting muda mrefu imesimama, lakini kuna shida kule na pale, lakini inshallah tukienda kwa hiyo kiti tutafungua hiyo mfereji itutirike tena inshallah taala. Kwa hayo machache, kwa sababu ya wakati, na wasalamia wasioko, inshallah naomba kura yenu. Kila kiongozi anakuja kuomba ana haki ya kuomba, hakuna matusi, hakuna mambo yengine. Mambo ni kusema tu, kila mtu ajaribu bahati yake, na kila mwananchi fungua macho, usidanganywe. Kama jana umedanganywa, leo usidanganywe, uamuzi ni wako. Asanteni sana.
Shabini ametutembelea, kwa hivyo tuwe na moyo mmoja kumkaribisha Shabini ili tuwe pamoja mpaka dakika ya mwisho.
Bila kusita, amechoka na hii kazi. Ni wazee tu ndio wanamlazimisha. Yeye amesema amechoka, anaenda kupumzika nyumbani. Akasema Shabini aendelee, aendelee, Shabini aendelee, aendelee. Jambo la pili, ukabila ni nyumba ya njaa, ukabila ni nyumba ya masikini. Tuacheni kusema mjidhu, mkajeti, oh nini, oh almsaradhi. Oh Shabini atachukua kiti aende nayo Wajir. Oh Shabini akipata kura ngamia zitapelekwa kwa miembe yetu. Hiyo yote ni urongo, ni siasa mbovu ambazo hazina maana. Angalieni niwaambie, kuna mtu alienda akakuta ziwa, izua lina seboto the sheikh iko na samaki wengi sana malalai pale. Lakini huyo mtu aliambiwa mpaka uende ushikane na wanawake, vijana na kina wazee ndio utapata wale samaki. Hilo ziwa kutafuta jina, kumbe jina lake ni Shabini. Jina lake ni Shabini. Kwa sababu gani? Yale matunda ambayo kwamba amewaletea watu wa Sala. Al-ihsan al-jazaal ihsan. Alitufanyia ihsan, lazima tumrudishie shukrani, ama sivyo? Mpaka wanawake wanamuita Mr. Ndindindi, ile pesa. Ile pesa ikiingia wanasema bwana Ndindindi ndo ameweka. Baba na njaa anashukuru kupitia bibi yake. Pesa zimeingia, watoto wanashiba, ni Shabini, si sawa? Choo za kifahari ni Shabini. Mahema, majerigeni, vitu gani ni Shabini. Mbuzi za kuchinjwa hapa na pale mfungo tatu ni Shabini. Si ndio hivyo? Leo tukimchagua si atatufanyia zaidi ya hapo? Bwana Shabini nimeungana na yeye na nina hakika akipata hii kiti, hiyo dispensary, kabla ya siku 100 ataleta madaktari pale.
Mimi nimeenda paka kwa gavana nikapata katika mwilwana aka katika ofisi ya gavana ni watu 9. Hiyo watu 9 Ilwala ametufanyia nini?
Hakuna.
Nasema watu 9 kamili ambao wale watu wa kusema na kutenda wametufanyia nini?
Hakuna.
Kwa hivyo nikifikiria sana, Shabini ametusaidia muda mrefu, hizi pesa anatutumia. Kuna watu wanasema kwamba, sikia, mimi mwenyewe nikienda nikikaa mahali nikiiba kitu nikileta nyumbani, mwenye anasifiwa ni nani? Ama mwenye asante? Si ni mimi?
Ndio.
Kwa sababu nimeenda huko nje nikaleta nikatuma nyumbani kamsaidia. Mwenye anasifiwa yani mwenye kusema asante si ni mimi? Shabini anasemekana kwamba hiyo pesa si yake, lakini Shabini niko na hakika hata pesa zimeandikwa mara nyingine yeye anatoa anatuletea sisi hapa. Hiyo niko na hakika. Kwa hivyo mambo ukabila muachane naye, mumupatie Shabini miaka hizi 5 tuone ni maendeleo gani atatufanyia. Kama ni Wilwana tumewapatia wakashindwa kutufanyia lolote.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha salama wakati huu. Shukrani kwa wazee, Mzee Rashid, Maalim Salat na wengineo na headman pia. Asanteni sana kwa kunikaribisha na kukaribisha wageni wangu. Hiyo ni shukrani pia. Sala ni kwangu, najua mimi si mgeni, ila leo nakuja kuomba kura. Tafadhalini sana, leo nakuja kuomba kura. Tena si mara ya kwanza wala mara ya pili. Nitarudi nyumbani, hapa ni nyumbani. Inshallah, miaka 5 si mingi. Tuseme tusukume miaka 5, tuangojee mtu atafanya nini. Kwa hivyo miaka 5 ijao ndio tutajua ule tulimpatia alisaidia hajasaidia. Tunaomba watu wafungue macho. Kila wakati unapea kiongozi tunalalamika, unapeana unalalamika, hakuna maana. Yangu nasema miaka 5 tu tujaribu, alafu tuone maendeleo gani tutaleta Sala inshallah taala. Hapa inaitwa Sala, lakini ward ya Sala siku hizi watu wanasema ni Mororo. Mbona hapa jina iko Sala na hakuna ofisi? Mbona hapa ni Sala lakini hakuna manager kutoka hapa, hakuna mfanyakazi kutoka hapa? Kwa hivyo Sala tumesahaulika, sio? Jina tuko naye lakini tumepatiwa jina bure. Hiyo Sala lazima irudi jina yake kamili inshallah taala. Asanteni sana kwa wakati unatupa kisogo. Wazee nimeshukuru sana. Pia kuna jamii nyingine wanaishi na Sala, mimi najua iko jamii wa Somali wafugaji wengi. Karibuni sana, tuishi na amani sisi wa ndugu. Wakati ya siasa ikifika watu wanaangaliana chini chini. Siasa watu wanatumiwa na viongozi mbaya. Vijana hasa wanatumiwa kiongozi mbaya. Saa zingine unaambia enda fanya kitu fulani, basi kiongozi yule alikutuma ujue hatafanya hiyo makosa, yeye ndio umefanya hiyo makosa. Tunaishi na undugu, usalama, tupendane, ndio tuishi pamoja. Kaburi unaenda peke yako, ukifa unaenda peke yako. Kumbuka tuishi pamoja na Uislamu. Tafadhalini sana. Huyu hakuna Mliwana, hakuna Msomali, hakuna huyu. Tuishi na undugu mmoja. Kenya yetu inatutosha. Iko rasilimali ya kutosha ambayo ingeendeleza hapa Sala hii. Hiyo hospitali hali yake vile iko mnaiona. Pesa iko serikali haitoki, mtu amekanyagia. Kiongozi tumechagua hasemi juu yake. Basi kina mama kila wakati panda boda boda kwenda huko Sombo, akikosa enda mpaka Madogo, saa zingine anaenda mpaka Garissa. Tunajua hiyo shida. So tunaelewa hiyo, sio? Basi tunauliza kiongozi, ile njia tunatumia ndio hiyo. Unaona leo kidogo imepigwa trakta imepita, sijui hiyo trakta ilikuwa inaenda wapi. Siku moja inafunika shimo moja, siku nyingine baada ya miezi kadhaa inafunika siku 2022 ikifika kila mtu anaamka. Kwa hivyo sisi tumeamuka kitambo sana. Nilijaribu last time hapa sikupata kura, nimepata kura kidogo sana, ingawa watu hawako wananijua, si ndio? Sasa tumejuana, sio? Nasema Waswahili wanajuana kwa vilembe, sio? Basi naomba kura yenu, msimame na mimi kwa vile tulisimama na nyinyi wakati ya kiangazi. Inshallah taala nitakumbuka, nitarudi inshallah. Mungu atufikishe salama salimini wakati hiyo.